Mtazamaji wa Kings Digital, huu ni muonekano wa Njombe majira ya mchana. Wakazi wa jimbo la Njombe mjini kwa muda mrefu wamekumbwa na kadhia baadhi ya barabara kutokufunguliwa na kushindwa kuunganisha mtaa mmoja hadi mwingine. Kujifunga kwa mitaa hiyo kwa kukosa muunganiko wa barabara unaleta adha, hasa inapotokea changamoto ya ugonjwa, kwani magari hayawezi kufikia katika baadhi ya maeneo wanayoishi watu.
Ni barabara inaitwa barabara ya Mlelwa. Na si hii tu kwa hapa Idundilanga, ziko barabara nyingi, ipo ya Likwata, ipo ya Mlelwa ambayo ndiyo hii tulionayo sasa. Zipo barabara za kina Kilipamwambo kule, na kuna barabara nyingine ya Presbyterian Church kule chini, na zote hizo ni ndani ya mtaa wa Idundilanga, na zote hizo zina matatizo.
Inabidi nani, yani ukikodi gari labda kuna mahali fulani inabidi waseme wabebe mgonjwa labda mpaka pale juu. Kwa mfano hizi bajaji hizi hazifiki.
Jambo hili limemlazimu mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika kusikiliza kilio cha wananchi wake na kuanzisha rasmi operesheni ya Mwanyika Fungua Barabara za Mitaa, operesheni ambayo matokeo yake ni kama yanavyoonekana. Kata ya Mji Mwema na kata ya Njombe mjini zinanufaika na operesheni Mwanyika Fungua Barabara za Mitaa. Mitaa 7 ya kata Njombe mjini tayari barabara zimefunguliwa. Wananchi wa Njombe wanafurahi upatikanaji wa barabara hizi. Barabara hizi wanasema zinawezesha kusafiri kwa urahisi na kuimarisha mwingiliano wa kijamii na kiuchumi kati ya maeneo mbalimbali ya mji wa Njombe.
Ilikuwa mbaya sana. Yaani leo nimefurahi sana. Ilikuwa mbaya, haiwezekani, na tumeiongelea sana katika mpango yetu ya mji, lakini haikufunguliwa. Kwa hiyo siku ya leo nilivyoona hivyo, nimeacha kila kitu toka wanaanza hii kazi, niko nao.
Lakini ninachokumbuka mimi nimejenga nyumba yangu hapa mwaka 93 na ndipo ilipopita leveling ya kwanza. Walipita tu kuonyesha njia za mitaa. Lakini toka pale tumekuwa tukijishughulisha wenyewe kuzibaziba mashimo na kadhalika. Na imekuwa adha kubwa wakati mwingine wakati wa mvua. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Mwanyika ametupa picha nzuri sana. Kwanza ametuonyesha jitihada zake na umoja wake kati yake na wananchi wa Njombe.
Na kwa sasa baada ya kuwa barabara hii tayari unaona kama sasa hivi tuko nyumbani kwako, na wewe mama pia una usafiri wako, unatoka unaenda mitaani mara moja na kurudi. Pengine ilikuwa ni changamoto kwako pia.
Ndio changamoto.
Sasa hivi unaweza kuwa rahisi kiasi gani kutokana na usafiri wako, lakini pia wagonjwa?
Rahisi sana, yani rahisi sana. Kwa sababu gari unaweza ukaiweka tu hapo, mgonjwa kaingizwa tu, kaendelea na safari kumpeleka hospitali. Tunashukuru kweli kwa yote aliyofanya, azidi kuboresha. Sisi wananchi wake tunamtegemea sana kwa mengi sana.
Kwa kweli, kwanza hili jambo limetufurahisha sana wanamtaa, sio mimi tu, wote wanamtaa wamependezwa sana, kwa sababu hizi barabara zilikuwa hazijawahi kufunguliwa, manake zilitengenezwa toka miaka ya 90 lakini hazijawahi kufunguliwa. Lakini hii safari hii kwa kweli kila mtu amefurahi, haijawahi kutokea kwa kweli. Tunashukuru sana mbunge kwa kweli kwa hatua hii anayofanya.
Unapotuona hapa mtazamaji, huu ni mtaa wa Mgendela maarufu kama Uzunguni, na barabara hii ambayo unaona tuko katika hili gereda ni barabara ya Mbilinyi. Barabara hizi hazijawahi kufunguliwa, ndo kwanza zinafunguliwa, na kama mnavyoniona pembeni yangu niko na suka, niko na dereva operator muongoza gereda kwa ajili ya kufungua barabara hizi. Tunazungumza naye hapa kuweza kufahamu jinsi ambavyo kazi ilivyo tangu ameanza, kwa sababu barabara hizi hazijawahi kufunguliwa, ndo kwanza anaanza. Je, kuna ugumu wowote ambao anaupata? Lakini yeye anajisikiaje pia kuwa sehemu ya Operation Mwanyika Fungua Barabara za Mtaa, kuhakikisha barabara za mitaa zinapitika? Tufahamu tangu umeanza shughuli hizi, kwa kiasi gani pengine unapata ugumu au unaona barabara hizi, kwa sababu nyingi hazijafunguliwa, ndo kwanza mnaanza kuzifungua sasa hivi. Unaweza kusema nini kuhusiana na operation hii Mwanyika Fungua Barabara za Mtaa? Lakini leo tuko hapa Uzunguni na tunaziona barabara hizi ambazo hazijawahi kufunguliwa, na tuko katika gereda au mashine yako ambayo unaifanyia kazi. Sawa sawa.
Kweli changamoto hizi kazi, hizi barabara bado ni mpya. Sehemu nyingine unaweza ingia barabara kwamba hazipitiki kabisa, hamna barabara. Changamoto nyingine ni kwamba nyingine kuna visiki, nyingine kuna mawe, lakini kwa sababu tunaielewa kwamba kazi inaenda vipi, tunaangalia inawezekana kufanyika, tunaifanyia kazi, isiwezekanika Tunaiacha kwanza, baadaye alafu wakifanyia kazi baadaye tutarudia kufanyia kazi wakishatoa visiki.
Umeanza kuona shughuli, mmeanza kufanya shughuli hizi, wananchi wanasema
wengi tulipofika walipokea kwa furaha.
Sasa unaamini baada ya barabara hizi kufunguka maendeleo ya wananchi yatawezeshwa, watu watapita vizuri?
Tena vibaya mno, mpaka kina mama sehemu nyingine tumefika njia hakuna, amefurahia kwamba sasa hivi kliniki tutaenda kwa muda mwafaka, ikitokea tatizo mjamzito anawahishwa hospitalini kwa muda mwafaka.
Nimezungumza na Andreas Mahali, katibu wa mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika, kuhusu operesheni Mwanyika fungua barabara za mitaa.
Kwanza kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa jimbo la Njombe mjini, kwa wazo zuri la ufunguaji wa barabara katika mji wa Njombe. Wakati akifanya mikutano ya hadhara kwa wananchi, Mheshimiwa mbunge alikuwa akikutana na changamoto ambazo wananchi walikuwa wanamfikishia kwamba barabara nyingi hazipitiki, barabara nyingi hazitengenezwi na TARURA. Sasa Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika tunamshukuru, akaja na wazo kwamba okay, kama barabara nyingi hazipitiki na barabara nyingi hazitambuliki TARURA, sasa akaileta hii operation Fungua Barabara mwaka 2024, ambapo yeye kama Deo Mwanyika mbunge ametoa greda kwa ajili ya kufungua hizo barabara ili mwisho wa siku hizo barabara ziingie kwenye database ya TARURA.
Mitaa 7 ya kata Njombe mjini tayari barabara zake zimefunguliwa. Wananchi wa Njombe wanafurahi upatikanaji wa barabara hizi ambazo zinawezesha kusafiri kwa urahisi na kuimarisha mwingiliano wa kijamii na kiuchumi kati ya maeneo mbalimbali ya mji wa Njombe.
Kwa jina naitwa Engineer Mashaka Kunguni Malunde, ndio msimamizi wa mitambo hii na ndio mfundi wa mitambo. Tangu tumefika hapa tumeshafungua maeneo mbalimbali.
Mpango wa kufungua barabara za mtaa wa Mwanyika operation umeionaje kama supervisor?
Operation hii ni nzuri sana. Hata wananchi wenyewe wamefurahi. Wanasema ni miaka mingi sana hizi barabara hazijawahi kufunguliwa. Na hata wenyewe TARURA wametupongeza kwamba mmefanya vizuri ili na sisi tuweze kuziingiza kwenye bajeti. Tangu nimefika kwa ujumla kazi imeenda vizuri. Ushirikiano niliopata kwa wananchi na ushukuru sana. Nilitegemea kwamba tutakuwa na vikwazo vizito zaidi, lakini haikwenda hivyo. Tunawashukuru sana wananchi wa jimbo la Njombe kwa ushirikiano.
Ufunguzi wa barabara hizi za mitaa umekuwa faraja ya kusubiriwa kwa muda mrefu. Shughuli za kiuchumi zimepata kichocheo kipya na kila mmoja anashuhudia jinsi maisha yanavyobadilika kutokana na uwezekano mpya uliofunguliwa na operesheni Mwanyika Fungua Barabara za Mitaa. Mimi ni Steven Ngole. Asante kwa kufuatilia Kings Digital.